Leo nimekusogezea update kwa yale ambayo yanaendelea Ukonga pale katika magereza ambayo yuko Tundu Antipas Lissu. Sasa update ambayo imejitokeza ni hii hapa, inasema kwamba baada ya wakili wake kuelekea pale gerezani kwa ajili ya kuweza kumtazama, unaona bwana. Basi baada ya kufika pale leo mapema sana, amemtembelea mteja wake Mheshimiwa Lissu Ukonga gerezani, ajadiliana naye hatima ya kesi zilizopo na zinazomkabili. Ashukuriwe Mungu, anasema kwa kuendelea kumjulia hali na kuweza kumpatia afya njema kiongozi huyo. Gerezani kuna utaratibu mpya umeanzishwa ambao ni kinyume na taratibu, naona bwana, kinyume na taratibu, lakini pia ni kinyume cha sheria kilichowafanya wazidi kuwa na tafakuri kubwa sana. Anasema kwamba alichokutana nacho leo huyu wakili, wakati akiendelea mwanasheria akiendelea kumjulia hali Antipas Lissu, anasema alichokutana nacho gerezani ni kwamba ameshindwa kutekeleza majukumu yake kama wakili kutokana na magereza kulazimisha mazungumzo yake kama wakili na mteja wake Tundu Antipas Lissu yafanyike mbele ya maafisa wa magereza Ukonga. Naona wameenda kinyume kabisa na katiba ya nchi na kinyume na sheria za magereza, kinyume na kanuni za kimataifa. Hivyo basi amekutana na mazungumzo ya moja kwa moja. Hivyo basi akawa amekataa kabisa kuzungumza na mteja wake ili kutafuta muafaka huo. Naona bwana. Kwanza anasema kwamba ni kinyume cha haki ya usiri wa mazungumzo kati ya wakili na mteja wake. Kwenye hii magazeti bado hayajaonesha kuchapisha. Kwenye hii magereza anasema kwamba kwenye hii magereza wanafahamu msingi wa kazi na misingi ya kazi, kitendo kinachofanya lawama hizo ziendelee na waende kinyume cha ibara ya 13 ya katiba, kinyume cha sheria za nchi kuhusu haki za wafungwa mahabusu. Lakini mnafanya hivyo. Wakili huyu akaendelea kwa kusema kwamba lakini pia mnafanya kwa makusudi, kwani ni lazima kuchukua hatua dhidi yetu, kwa maelezo yake. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Lissu aliandika barua kwa naibu msajili wa mahakama hii hapo kuu tarehe 5 Disemba 2025 akitaka kufahamishwa tarehe rasmi ya season ya kesi hiyo ya uhaini inayomkabili pamoja na mwenendo wa kesi hadi itakapofikia mwisho. Taarifa ya Mheshimiwa Lissu aliandika barua iliyotolewa pia kwa umma. Sasa pamoja na kwamba aliandika barua tarehe 5 Disemba hiyo mpaka hii leo. Sasa cha ajabu kwamba barua hizo hazijaonekana zikifanyiwa kazi wala kufikishwa mahakamani katika siku ya tarehe 5 Disemba 2025, yani siku ya Jumatatu. Hayo ni moja kati ya mengi ambayo yanaendelea kutokea pale maeneo ya magereza na kesi ambayo inayomkabili, kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Antipas Lissu. Sasa ili uendelee kupata taarifa nyingi sana kuhusiana na kila kinachoendelea, jambo la msingi wewe ni kusubscribe channel hii hapa. Ukisha subscribe utakuwa ni moja kati ya familia, na kila jambo ambalo litakalokuwa linaendelea utakuwa ukipokea taarifa, notification itakuwa ikufikia kwa mapema sana kuliko wengine wote. Kwa hiyo ukisha subscribe utakuwa umeingia katika vigezo hivyo vya kuwa mwanafamilia. Basi tukutane hadi wakati mwingine, usisahau kushare video hii hapa na wengine waweze kuona. Bye bye.